Basiali natoke ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto ambayo imo ndani ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto pamoja na Wazee. Na katika banda letu hili, moja ya kazi yetu hapa ni kutoa counseling, lakini pia kupokea malalamiko na kutoa msaada wa kisheria inapobidi mara baada ya kupokea malalamiko ambayo watu wanaweza kuyaripoti. Lakini wizara hii ina mambo mengi. Moja ya kazi ya wizara hii ni kusimamia moja kwa moja mahaki za wanawake pamoja na haki za watoto na wajibu wa mtoto. Lakini pamoja na hayo ni kuangalia tunatoa pensheni jamii, lakini pamoja na hayo tunasimamia wazee ambao wako sebleni, wako Welezo, pamoja na watoto ambao wako mazizini pamoja na SOS. Lakini moja ya kazi tunazozifanya ni kusimamia au kutaka kupinga masuala ya ukatili, na tunaelewa tunapozungumzia suala la udhalilishaji ni lina mapana marefu na kuna vitu vingi vya udhalilishaji. Sio ile kubakwa ama kulawitiwa tukaona ni udhalilishaji, lakini kutumia lugha za matusi kwa mtu maana yake umemdhalilisha. Lakini mbali ya hapo, tunapozungumzia suala la udhalilishaji tunaingia katika masuala ya utelekezaji. Tunapata malalamiko mengi na tunapokea kesi nyingi za udhalilishaji ikiwemo utelekezaji. Bwana anaamua tu kumwacha mke, lakini anapomwacha mke anakuwa hana huduma tena, hata kama kamwachia watoto watatu ama watano hapa ama 10, yeye anaona tayari kamalizana naye. Kwa hivyo maslahi ya mtoto anakuwa kuyapata inakuwa ngumu, na ndiyo maana wanawake wengi unawaona ukiwaona inawezekana miaka yake ikawa midogo, lakini ukamwona kazeeka kwa sababu tu anafanya kazi mbili. Anaweza kaachwa na watoto watano na hana kazi. Vipi ataweza kuwakea watoto? Pale ndo ule utu uzima unapokuja, kwa sababu fikra zinakuwa ni nyingi. Kwa hivyo ni kuwaomba tu wananchi, tunapoamua kutengana, basi jambo la mwanzo tuangalie maslahi ya mtoto.
Naitwa Yunus Jumali, ni mwanasheria Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kuhusiana na kesi za udhalilishaji, kwamba tunajua hizi kesi zipo na ndio maana tunapambana nazo, lakini tujue kwamba katika kesi kuna utaratibu maalum ambao unakuwa unafuatwa mahakamani, na kesi ni lazima zipite kila hatua, kuwe na hatua ya upelelezi, baadaye ziende kwa mkurugenzi wa mashtaka, baadaye zile faili ndio zifikishwe mahakamani. Kwa hiyo hapa kuna michakato hapa inakuwa inapitia. Sasa lazima kesi ipitie katika hatua hizo hapo. Sasa tunaporukisha tu kesi, labda waendesha mashtaka wamepeleka tu kwa haraka bila kuhakikisha kama ushahidi umekaa sawa sawa, tunaweza tukaiharibu kesi baadaye. Kwa hiyo nafikiri hizi hatua tunazopitia ndio tunahisi kama kuna ucheleweshwaji wa kesi, lakini kesi zinakwenda na kama tunavyosikia zinatolewa hukumu. Na kwa hili tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuipa umuhimu wake haya masuala ya kupambana na udhalilishaji, na tunaona ameanzisha zile mahakama za kupambana na udhalilishaji. Kwa hiyo tunaona mambo yanakwenda.
Jina naitwa Zoena Juma, nafanya kazi idara ya mazingira, ni mkuu wa kitengo cha elimu ya mazingira. Leo hii hapa tuko kwenye maonyesho ya biashara lakini ya kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tunajua kwamba mapinduzi yetu tulifanya mapinduzi katika visiwa vya Zanzibar katika mwaka 1964. Kwa hiyo sisi ikiwa pia ni chombo cha serikali, pia na sisi tunaadhimisha maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tupo hapa. Lengo la kuwekwa hapa katika sekta ya mazingira, mazingira kwanza, idara ya mazingira na mamlaka ya usimamizi wa mazingira iko chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Kwa lengo kubwa la kuwekwa hapa ni kutoa uelewa, kuhamasisha pia jamii zaidi juu ya masuala mazima ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Katika sekta ya mazingira ambayo inaunganisha idara ya mazingira na mamlaka ya usimamizi wa mazingira, yani ZEMA, tunafanya shughuli mbalimbali. Kwa shughuli mojawapo ni mambo ya tathmini ya athari ya kimazingira, lakini pia tunashughulika na kutoa uelewa, kuuza uelewa kwa jamii, yani environmental education pia tunatoa, lakini vile vile tunahamasisha jamii katika masuala mazima ya ushiriki katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira, kwa sababu tunataka jamii, kwa sababu mambo ya uhifadhi wa mazingira hatutaki tulazimishane, tunataka iwe ni kama kujitolea, kila mmoja imuingie kwenye damu yake kwamba utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni sehemu yangu ya maisha yangu ya kila siku.
Kwa jina naitwa Salum Khamis Salum, ni wakili wa serikali kutoka afisi ya mwanasheria mkuu. Tupo hapa katika shopping festival katika maonyesho haya hapa Maisara. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuwajulisha wananchi kwamba afisa mwanasheria mkuu ipo kwa ajili ya kushauri masuala ya kisheria. Kwa hiyo ningependa tu kuambia kwamba afisa mwanasheria mkuu ni afisi kuu ya kiutendaji katika mambo ya kisheria na ipo kikatiba. Ukisoma kifungu cha 55 na 56 ambacho katiba ya Zanzibar kimetambua kuanzishwa kwa mwanasheria mkuu. Kwa hiyo na jukumu lake kubwa ni kuishauri serikali katika mambo ya kisheria.
Jina langu naitwa Rahma Hassan Thabit, ni afisa uhusiano kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar. Tupo hapa katika maonesho kwa ajili ya kuiwakilisha taasisi yetu ya Mamlaka ya Huduma za Maji na Nishati Zanzibar. Tunapozungumzia Mamlaka ya Huduma za Nishati Zanzibar ni ZURA, lengo lake kubwa ni kudhibiti huduma za maji na nishati, ambapo wengi wetu tunajua tukisema maji tunazungumzia maji masafi na maji taka, lakini mtoa huduma wa maji tunafahamu kwamba kuna ZAWA, lakini vile vile tunadhibiti nishati ambapo ndani yake kuna umeme. Tunajua kwa Zanzibar mpaka sasa hivi mtoa huduma mkubwa wa umeme ni ZECO, lakini vile vile tuna gesi, tuna na mafuta. Gesi ya kupikia na maanisha LPG na mafuta ambayo ni diesel, petroli, kerosene na mafuta ya ndege. Katika ZURA tunatoa huduma mbalimbali. Kwa mfano tunatoa huduma za vibali kwa wale ambao wanataka kununua mafuta kwa dumu, lakini vile vile kwa wanaotaka kuanzisha sheli, anataka kufungua sheli au mwenye kiwanja chake anataka kufungua sheli, kujenga sheli, anafika katika mamlaka yetu na kuja kufata miongozo kwa ajili ya kuona kwamba je, katika eneo lake kuna uwezekano wa kuanzishwa kwa sheli ile au la. Lakini vile vile kama nilivyosema, hii ni mamlaka ya udhibiti, kwa hiyo tupo kwa ajili ya kusimamia, kwa ajili ya kuimarisha ule utatu halisia ambayo unafanya activity zetu zikaendelea katika maisha yetu. Kwa mfano, tunajua kwamba hakuwezi kufanyika jambo bila kuwekwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile kunatakiwa kuwekwa mtoa huduma husika, ZECO, ZAWA, wenye sheli, wenye gesi, Oryx, Mihan na nyinginezo, lakini vile vile kunatakiwa kuwe kuna mtumiaji. Kwa hiyo ili ZURA iweze kukamilika, lazima vitu vitatu vyote hivi viwe vinazingatiwa. Tunafanya kazi moja kwa moja na serikali, tunafanya kazi moja kwa moja na taasisi ambazo zinatoa huduma za maji na nishati, lakini vile vile tunafanya kazi moja kwa moja na mtumiaji husika.